Hapa ni katika taifa la Palestina. Waziri wa afya katika taifa hili amebainisha kuwa takribani watu 64 wameuawa na wengine takribani 105 kujeruhiwa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya Israeli katika eneo la Gaza katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo taarifa kutoka nchini Yemen zimebainisha kuwa takribani watu 6 wameuawa na wengine 83 kujeruhiwa baada ya mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la Israeli siku ya hapo jana katika mji wa bandari wa Hodeida. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mamlaka. Wakati hayo ya kijiri, taarifa iliyotolewa na Kuwait na Oman imelani mashambulizi yaliyofanywa na taifa la Israeli huko Hodeida na kueleza kuwa mashambulizi hayo yanaendelea kuchochea vurugu katika ukanda. Mashambulizi ambayo mpaka hivi sasa yameripotiwa kuwa takribani watu 6. Israeli ilitoa taarifa ikieleza kuwa mashambulizi hayo yamefanywa kama majibu kufuatia mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanywa na Wahouthi katika taifa la Israel. Kuwait imesema mashambulizi ya Israeli yanaendelea kuzorotesha jitihada za kimataifa za kutamatisha mgogoro katika ukanda. Kwa upande wa Oman, taarifa iliyotolewa imebainisha kuwa mashambulizi yaliyofanywa nchini Yemen yanaendelea kuchochea mgogoro katika ukanda na kufanya hali kuwa ngumu zaidi katika kipindi hiki. Taarifa iliyotolewa nchini Israeli siku ya leo imebainisha kuwa Israeli imebaini uwepo wa shambulizi la ndege zisizo na rubani lililofanywa katika eneo la kaskazini mwa taifa la Israel. Vikosi vya jeshi la zimamoto vimekuwa vikifanya kazi ya kuzima moto uliosababishwa na mashambulizi hayo, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mamlaka. Jeshi la Israeli limetoa taarifa likibainisha kuwa limefanya mashambulizi kadhaa katika eneo la kusini mwa taifa la Lebanon. Milio ya risasi kati ya wapiganaji wa Hezbollah na Israeli imekuwa ikisikika tangia kuanza kwa vita vya Israeli huko Gaza. Hezbollah kila wakati imesikika ikisisitiza kuwa mashambulizi yake ya kijeshi katika taifa la Israeli yatakoma pale tu Israeli itakapositisha vita katika ukanda wa Gaza. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo Waziri Mkuu wa taifa la Israeli Benjamin Netanyahu anatazamiwa kuelekea katika taifa la Marekani siku ya Jumatatu. Netanyahu anatazamiwa kukutana na rais wa taifa la Marekani Joe Biden siku ya Jumanne jioni. Siku ya pili yake inaripotiwa kuwa atahutubia katika baraza la Kongresi la Marekani. Hii ni safari ya kwanza ya Netanyahu katika taifa la Marekani tangia kuundwa kwa serikali mpya Disemba 2022. Mara ya mwisho kuhutubia katika Kongresi ilikuwa mwaka 2015, pindi ambapo aliukosoa uongozi wa Barack Obama kwa kile alichoashiria kuwa ushiriki wake katika mpango wa nyuklia wa taifa la Irani.